Fanya vizuri, na ninawashukuru nyote ambao mmempa ushirikiano, mimi nikiwa mentor wake, lakini bila nyinyi kumwezesha na kuniwezesha tusingeweza kufika hapa tulipofika na kufikia hatua hiyo. Kwa kilichobaki, anarudi Makumira kumalizia kozi chache zilizobaki na kuandika andiko lake na sehemu ya experience aliyopata kwenye mazoezi, bila shaka itakuwa msaada kwenye pepa yake, lakini pia anapomaliza degree yake anajua sasa usharika unafananaje, atakuwa hayupo tena kwenye nadharia, tayari yuko practical. Kwa hiyo tunakupongeza kwa hatua hii, umekuwa mtii kwa hatua zote, na hatujawahi kufika mahali tukaona kwamba zoezi la safari ya mazoezi ni gumu, na wala sijaona kama nimeletewa mwanafunzi mgumu, na amekuwa mwepesi wa kufanya kila kitu ambacho amekuwa anatakiwa kufanya. Na hata nikisafiri, nikiwa na dharura, nimekuwa nikimkabidhi ofisi ya mchungaji na nimerudi kila mara nikiikuta iko salama. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hatua hii. Na hii ni ishara ya kwamba kwa kuwa tu ni matakwa ya chuo kwamba huwezi kupewa degree mpaka umalize baadaye, ni lazima urudi chuoni. Lakini kimsingi ninamuona kama aliyeiva kabisa kabisa, na tunamtakia baraka za Bwana. Hii ni alama ya upendo wa washirika hawa. Ikiwa hatuwezi kufidia huduma tuliyopokea kwako, lakini ni alama ya kukumbuka kwamba bado washirika hawa wakupenda. Naomba uipokee. Amina. Na wakati huo huo ni anapoanza kuwa mwanafunzi mstaafu, kuna mwanafunzi anayeendelea hapa, yeye kwa miezi 4 tulimtuma kufanya mazoezi kule Paradiso Shunu, na sasa tumemuita kurejea hapa ili aweze kumalizia mpaka mwezi wa 3 mwaka kesho. Itakuwa ni mazoezi intensive ya kina kabisa, ili na yeye mwezi wa 3 mwakani aweze kumaliza na kuendelea katika ngazi nyingine. Yeye ni Ibrahim Kipiki ambaye ameongoza ibada leo. Kwa hiyo naye ni theolojia kama alivyo mwenzake, na bado tunaye, na baadaye na yeye aweze kumaliza vizuri kama mwenzake. Hata hivyo mwanzo wake ni mzuri na tunaamini ataendelea vyema. Pengine kuna neno. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninamshukuru kwa neema ambayo ametupa kwa siku zote ambapo tumeweza kuwa pamoja. Ninamfurahia Mungu sana. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema turejee, japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa mpya siku baada ya siku. Endeleeni kumfuata Kristo na atazidi kuwakuza katika utu wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuimbe ubeti moja katika wimbo mmoja ambao naupenda, Mungu awe nanyi daima, nikiombea neema ya Mungu katika yote haya. Mungu awe